Somo letu siku ya kubadilishwa vazi, na leo tunaingia ndani kidogo. Na jana tuliangalia vazi kama utambulisho na vazi linavyoweza kutupigania, linavyoweza kutupa mamlaka, lakini pia namna ambavyo vazi linaweza likaondoa mamlaka kwenye maisha yetu. Na tulisema vazi ni utambulisho wa mtu duniani ama utambulisho wa mtu rohoni. Leo kwa neema ya Mungu tutaangalia vazi kama sehemu ya baraka na kama sehemu ya laana. Namna gani vazi linaweza likakupigania na namna gani vazi linaweza likakuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na namna gani vazi lina umuhimu na ulimwengu wa roho wanapambana nalo kuliko kitu kingine chochote. Na watu ambao wapo kwenye ulimwengu wa mwili wanaojua hii principle wanapambana na vazi lako kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu wanajua vazi limebeba sifa, limebeba tabia, limebeba cheo, limebeba baraka zako au laana zako. Kuna siku nilikuwa namuombea dada mmoja hapa, alikuwa na nguvu za giza sana kwenye zile one on one. Kitu kimoja ambacho zile nguvu za giza zilisema, walisema tuliweza kumshika na kuchukua vitu vyake kwa sababu tulichukua nguo yake ya ndani na tukaipeleka kwa huyu mganga. Ndicho kitu ambacho mganga alikuwa anakitaka. Na baada ya kuifikisha kwa mganga, mganga akafanya alivyokuwa anaweza kuvifanya. Na huyo mtu alikuwa ameingia tayari kwenye mahusiano, kwenye ndoa, lakini ile ndoa ilipigwa, ile mahusiano yalipigwa. Ni kwa sababu kuna kitu kama kiwakilishi cha mwilini kinachowakilisha rohoni walikuwa wamekikamata nacho. Na walikamata kitu ambacho kiko very sensitive cha mwanadamu, sio nguo hizi, zile zingine. Kwa hiyo unaweza ukajua mwilini linaonekana likawa shati kama shati, lakini rohoni halimaanishi shati kama shati. Rohoni limebeba kitu chako cha muhimu sana. Na ndio maana watu wanaofanya vitu vya kichawi, anaweza akaja akakupa kitenge. Wewe ukikiwa unakiona ni kitenge, lakini yeye kwenye ulimwengu wa roho hamaanishi kitenge. Kuna kitu ambacho anakimaanisha kwenye ulimwengu wa roho kupitia kitambulisho kwenye ulimwengu wa mwili, attachment. Akikupa shati unaliona ni shati, lakini kama ana nia mbaya, hilo shati ni vazi kwenye ulimwengu wa mwili, lakini pia ni vazi kwenye ulimwengu wa roho. Ni njia ya kuwakilisha kile cha rohoni kupitia mwilini. Kwa hiyo naambiaga watu, chochote unachokipewa ni kizuri, lakini hakikisha kabla hujaanza kukitumia kiombee kwanza, kwa sababu huwezi kujua kwenye ulimwengu wa roho ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Leo nifuatilie kwa makini sana mavazi yalivyotumika kuondoa nafasi ya mtu na kuleta baraka kwa mtu mwingine. Na pale mwishoni tutaona kile kitu ambacho Mungu anataka tuweze kufanya. Fungua mimi kitabu cha Mwanzo 27.
7 mstari wa 6 na wa 7. Tutasoma mistari mingi mingi, nitakuwa naruka. Mwanzo mlango wa 27 mstari wa 6 na wa 7. Karibu.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Ndio mstari wa 8.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Endelea.
Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu aibu. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanambuzi. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye.
Hapo hapo ishie. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka historia ya Esau na Yakobo. Na Esau alikuwa mkubwa wa Yakobo. Na Esau alikuwa ndo mzaliwa wa kwanza katika familia ya Isaka na Rebeka. Na kitaratibu baraka zote na ukuhani zinaendaga kwa mtoto wa kwanza kipindi hicho. Na wakati umefika huu umri wao, tayari Yakobo alishachukua nafasi ya kaka yake kwa kupitia chakula. Tunakumbuka historia. Lakini kilichofanyika hakikuondoa uhalali kwa Isaka asimbariki Esau. Si kama tunaelewana? Ingawa ameuza nafasi yake ya kwanza kwa chakula, kilichofanyika hakikuondoa uhalali kwa wazazi wake ili Isaka asimbariki nani? Esau. Ilikuwa ni rahisi Isaka angemwambia Esau, kwa sababu ulishapoteza nafasi yako kwa ndugu yako, kwa hiyo sitaweza kukubariki. Lakini bado unamuona mzee Isaka anasisitiza kumbariki mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Esau, kwa sababu ndiyo taratibu. Baba hawezi kutoa baraka kwa mtoto wa pili. Baba lazima atoe baraka kwa mtoto wa kwanza. Kiebrania ndivyo ilivyokuwa hivyo. Na Biblia inaelezea Esau alikuwa ni mwindaji, ni mtu wa mifugo, na inamwelezea hadi ngozi yake ilikuwa ina malaika. Sasa sio malaika angels, malaika ni vinyoleo. Na inaonekana alikuwa na vinyolea vingi. Ujue mpaka anachinjwa mbuzi, alafu anachukua ngozi ya mbuzi inavishwa.
Mtoto wa nani? Mtoto wa mama. Wakati Esau ni mtoto wa baba, ana ngozi ngumu, lakini pia ni mwindaji, ni mchapakazi Esau kuliko ndugu yake nani? Yakobo. Lakini Biblia inasema baba alimpenda sana Esau na mama akampenda sana Yakobo. Hapo ndipo mistake ilipoanza. Upendo wa wamama kwa watoto wanaowapenda unaweza ukapindua nchi. Na kwa mabinti ukitaka umpate huyo mkaka, ukijua anapendwa na mamake, wewe usijenge urafiki sana na huyo kijana. Wewe jenga urafiki na mama. Mpelekee vitenge, mpelekee kanga, mpelekee zawadi. Automatically mama ni rahisi kumconvince huyo kijana. Umesema amen, una mtoto wa kiume. Sasa Biblia inasema Rebeka akasikia maongezi kati ya Isaka na nani? Na Esau. Rebeka akamwambia Yakobo akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati ya Isaka na Esau. Yakobo hana taarifa na iko kitu kinachoendelea. Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu nile, alafu nikubariki. Hajaishia tu kutoa baraka, anasema mbele ya Bwana kabla ya kufa kwangu. Si kama unaelewa? Yaani ili niweze kutoa hizi baraka, kuna kitu Esau unatakiwa unifanyie. Hizi baraka sizitoi bure bure kwako Esau, ingawa ni mzaliwa wangu wa nini? Wa kwanza. Ni lazima uzitafute hizi baraka. Na kitu ninachokitaka, nenda ukaniletee mawindo, alafu unitengenezee na chakula katika hayo mawindo. Ninakitaka chakula cha kwako Esau mwanangu. Kuna chakula ninakitaka ili niziweze kuziachia hizi baraka. Kuna siku nilikuwa nawaambia watu, kuna baraka Mungu anaweza akakushushia moja kwa moja wewe, na kuna baraka Mungu amezifunga kwa watu. Si kama naeleweka? Jua kutofautisha. Kuna blessings ambazo zimefungwa kwa watu, na hawa watu inawezekana kiroho sio kama wewe, inawezekana kiroho umewazidi hata hawajaokoka, lakini Mungu amezifunga baraka zako kwao. Inawezekana ni mama yako na anakula na ugoro, wewe ni mlokole, huwezi hata kumnunulia ugoro, ni dhambi unaona, lakini baraka zako zimefungwa kwake. Akimwambia mwanangu nitakubariki, anakubariki kweli, na Mungu anaziachilia hizo baraka. Na pia kuna wazazi au watu wengine ni wa kiroho, kuna namna wakikutamkia baraka zinakuwa, na wakitokea wakakutamkia laana inakuwa. Kwa hiyo kuwa makini sana, ni nani ambaye anakuachilia baraka zako na yupo katika level gani ya kimamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Esau baraka zake zimefungwa kwa baba yake, na baba yake yuko tayari kufa, anataka kuziachia hizo baraka. Sasa kuna kitu kinaendelea. Mama anajua neno la mume wake Isaka ni neno la kuweza kumvusha Esau, na akimvusha Esau, huyu mtoto atakuwa akamatiki tena. Lakini mama kuna kitu anakijua. Wakati ana ujauzito wa watoto, Mungu alisema na Rebeka, mdogo atamtawala mkubwa. Una mataifa mawili ndani yako, lakini mdogo atamtawala mkubwa. Ana neno analijua Rebeka, na anajua ili mtu aweze kuwa na mamlaka ni lazima kuwe kuna baraka.
Mamlaka yoyote isiyokuwa na baraka, hiyo mamlaka inakuwa ni dhaifu. Ukubwa wowote usiokuwa na baraka, huo ukubwa huhesabiwi kama ni ukubwa. Na ndio maana kwenye familia yenu unaweza ukaona we ni mtoto wa mwisho, lakini ndio unaheshimika kuliko mtoto mwingine yoyote. Neno lako linaweza likasema tukae kikao, tusikae kikao. Lakini kuna kaka zako ni wakubwa sana, lakini hawasikilizwi kwenye hiyo familia. Kwa sababu kuwa na nafasi isiyokuwa na baraka nyuma yake, hiyo nafasi haina maana. Kwa hiyo Mama Rebeka anachokimbizana nacho ni neno la Isaka la baraka lisiende kwa Esau, liende kwa Yakobo, kwa sababu anampenda. Lakini kuna ahadi ya Mungu lazima itafute ije kwa mwanae. Halo, tuko pamoja? Yaani Mungu alishasema, lakini neno la Mungu ili litimie lazima sio Yakobo, lazima Rebeka aliyelisikia afanye kwa njia yoyote lile neno kutoka kwa Isaka liweze kumfikia Yakobo, ndiyo neno alilolisema Mungu liweze kutimia. Kumbe kuna kazi ya Mungu, lakini kuna kazi yako neno la Mungu liweze kutimia. Mungu akisema nimekubariki katika biashara yako, usipofungua biashara neno la Mungu haliwezi kutimia kwenye maisha yako. Mungu akisema nimekubariki kwenye kazi, usipoenda kuapply kazi ukawa unasubiri, neno la baraka la Mungu haliwezi kutimia kwenye maisha yako. Sasa wengi tuna neno la Mungu lakini hatulifanyii kazi neno la Mungu. Ni Wakristo wavivu kwenye kanisa. Ni Wakristo tusiochukua hatua kwenye kanisa. Ninaikataa hiyo roho katika jina la Yesu katika kanisa hili. Tutalichukua neno la Mungu na tutalifanyia kazi neno la Mungu. Hata kama una kitu kidogo, fanyia hiko hiko, ndipo baraka za Mungu zinaanzia hapo hapo. Imagine Rebeka anapambana kwa sababu ya alichokisikia miaka 18 nyuma akiwa mjamzito. Anapambana na hilo neno mpaka mstari wa 13, mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana mbuzi. Imagine mama anamuona mtoto haelewi kitu kinachoendelea rohoni. Mama anabeba laana ya mtoto iwe juu yake kama baba atatamka laana. Kwa maana nyingine anamwambia hivi, ikitokea vita kati yako wewe na baba yako, mimi nitasimama upande wako na sitasimama upande wa mume wangu, ili neno la Mungu litimie. Sijui kama unaelewa statement. Huyu ni mama amedea maisha yake, ni bora agombane na mume wake, lakini asigombane na mtoto wake mwenye neno la Mungu akiwa mjamzito. Mara ngapi mume wako ameanza kuwasemea vibaya watoto wako, ukasimama upande wa mume wako, ukaacha neno baya liende kwa mtoto wako? Umefikia kiwango cha Rebeka, laana ya mume wako iwe juu yako kwa sababu ya mtoto. Maana nyingine anamwambia hivi, vita ya baba yako na wewe nimeinunua mwanangu, wewe nenda fanya ninavyotaka mimi, sivyo kama baba yako anavyotaka. Yakobo anamwambia mama, lakini unamdanganya baba. Anasema potelea mbali kama namdanganya baba yako, lakini ninachokitaka, neno nililolisikia nikiwa mjamzito, nina mimba yako, liweza kutokea kwenye maisha yako. Niko tayari kugombana na mume wangu, lakini nisigombane na neno alilonipa Mungu kuhusu ninyi. Si kama naeleweka. Tumefikia hiyo level. Ugombane na mimi mchungaji wako kwa sababu ya neno la Mungu ambalo ameliachia ndani yako. Ugombane na ndugu zako kwa sababu ya neno la Mungu ambalo ameliachia ndani yako. Yaani kama mke wangu hapa sasa hivi agombane na mimi kwa sababu Mungu amemsemesha, ni ngumu eh? Sasa kuna vitu akawa anavitaka huyu mama. Kitu cha kwanza alimwambia akamtafutie wanambuzi wawili. Wakati Esau Ameisikia sauti ya baba yake, ameenda porini kutafuta wanyama wa porini. Mama haendi porini, mama amezunguka ndani ya zizi. Swala la kujiuliza, Esau ulishindwa kukamata wanambuzi? Baba ni kipofu haoni, angejuaje kwamba huyu mwanambuzi wa kundini ama wa porini? Akatafuta wanambuzi wawili. Nilikuwa najiuliza, hawa wanambuzi wote Isaka alimaliza kula? Maana yake kuna sehemu ya nyama Isaka alikuwa anaitafuta kabla hajaiachia baraka. Mbuzi wawili kuwamaliza, jamani, sio mchezo, si ndio? Mbuzi vijana. Lakini mama akachinja, alafu kuna vitu vikatokea. Yakobo akamwambia mama yake, lakini ngozi yangu ni nyororo. Mama akachukua ngozi ya nini? Ya mbuzi, akamvisha wapi? Mikononi na shingoni. Maana yake Rebeka alikuwa anamjua mume wake, alafu alikuwa anajua kitu kitakachoenda kutokea kwa mume wake, kwamba mume wangu lazima atapapasa tu kujua huyu mtoto ni Esau ama ni Yakobo. Atakapo, yani maana yake Rebeka alikuwa yuko zaidi ya miguu 100 kwenye mawazo ya Isaka. Kuna watu wanasemaga wanawake wanakuwaga mature haraka kuliko sisi wanaume. Ni kweli, wanawake wanatujua vizuri. Yaani unaweza ukawa umeingia ndani ya nyumba amekaa kimya kama hajui, kumbe anakujua kila kitu. Anakuchora tu. Anakuangalia, sema wewe baba wewe unijui wewe. Ngoja tu nikukanyie kimya. Ninajua mwisho wako uko wapi. Yaani maongezi ya Yakobo na Rebeka, Isaka hajui kinachoendelea. Wanamchezea nini? Mchezo. Kwamba huyu lazima atakupapasa tu kuvaa ya manyoya. Alafu huyu mzee hawezi kwenda miguuni. Huyu ataishia tu hapo kwenye kiuno, huku chini haendi. Hamjui Esau chini yukoje kwenye miguu. Mwisho wake wewe ni wapi? Mama hapana, ambaye mwanangu wewe nisikilize. Hizi ndizo principle nakupa. Namjua vizuri baba yako. Sasa kuna vitu vya kuangalia. Mstari wa 16, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa. Huu nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, ni mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako ifanye nini? Inibariki. Ukisoma mstari wa 7, turudi mstari wa 7. Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Vitu ambavyo Esau anatakiwa kuleta ni vitu viwili tu. Alete mawindo, si ndio? Akifanye kuwa chakula, na baba yake akila akatosheka, atafanya nini? Atambariki. Twende mstari wa 15. Mstari wa 15. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Hey. Angalia kitu kinachoenda kufanyika katika ulimwengu wa roho. Mama hajasikia neno la baba kutaka vazi la Esau. Hello. Mama amesikia chakula cha mawindo, Na mama akatengeneza chakula cha mawindo. Lakini mama kuna kitu anakifanya kwa Yakobo. Mama anaenda anachukua mavazi ya Esau. Sio kwamba Yakobo hana vazi. Ila anapoenda kwenye mtoa baraka, mtoa baraka hatoi baraka hivi hivi. Kuna kitu ambacho hajamwambia Esau, wala Esau hajawahi kuwaza. Lakini kumbe Isaka hatoi baraka sio kwa sababu tu ya chakula, lakini kuna kitu kingine hajakisema, amekaa nacho ndani, anajua. Mama akachukua vazi la Esau, mama akamvika nalo Yakobo. Mbali na kutengeneza ngozi ni za mbuzi, chakula kitamu, kuna kitu extra mama akakifanya. Akaenda akachagua nguo za Esau nyumbani kwake. Esau nguo zake zinachukuliwa, yeye yuko porini anachakalika kutafuta mwanambuzi, kutafuta mawindo. Nyumbani kwake Esau kuna nguo zake zinachukuliwa zinapelekwa kwa Rebeka. Kinachotafutwa ni vazi la Esau katika macho ya Isaka. Mama anajua kupitia vazi ni kitu cha kiroho. Mama hafanyi kitu cha kimwili. Ingawa vazi limesimama kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho vazi linatambulisha utambulisho wa mtu halisi. Na nitakuonyesha mistari ya mbele. Mzee Isaka hatoi baraka kwa sababu ya chakula kitamu. Hatoi baraka kwa sababu ya mbuzi. Mzee Isaka anatoa baraka kwa sababu ya vazi la Esau. Ngoja tusome afu ndo tuendelee. Twende mstari wa 24 mpaka 27.
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka babaye akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, na akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Angalia, hey, kama angeishia kwenye chakula, mzee Isaka asingetoa baraka. Mzee Isaka alikula chakula alafu akakaa kimya. Kama kushiba alishiba, lakini hakuweza kutoa nini? Baraka. Kuna kitu extra akasogeza. Akasema kama kumpapasa nimempapasa kweli ni nani? Ni Esau. Akamwambia lakini kama sauti ni ya Yakobo, lakini nikiangalia mwili wako ni wa nani? Ni wa Esau. Lakini mbona chakula pia amenitengenezea kizuri kama ambacho nakulaga cha Esau? Maana yake vyote Yakobo aliqualify, lakini bado mzee Isaka alimkalia kimya. Kuna kitu anakitafuta Isaka ndani ya Esau. Hey, akamwambia no, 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 no. Ninajua katika ulimwengu wa roho, ninajua principle mimi Isaka, na sijawahi kumwambia mtu. Sitoi kwa sababu ya chakula, ninatoa kwa sababu una vazi la mtoto wa kwanza, una vazi la heshima la kukutambulisha, una vazi la utukufu ili niweze kuachilia hiki kitu. Una vazi la mzaliwa wa kwanza, una vazi la heshima, una vazi la kutambulishwa. Mzee Isaka hatafuti kingine, analitafuta vazi. Biblia inasema akamkaribia, akambusu, alafu akavuta harufu ya hili vazi kama ni la nani?
La Esau. Hili ni vazi la Esau. Yes, kama ni vazi la Esau, Biblia inasema baada ya harufu ndipo mzee Esau akatamka baraka. Hakutamka baraka kwa sababu ya chakula. Hakutamka baraka kwa sababu ya mawindo. Alitamka baraka kwa sababu ya vazi. Maana yake kama Yakobo angefanya vyote alafu akamisi vazi la Esau, mzee Isaka asingetoa baraka. Esau angekuja asingepeleka chakula, lakini akavaa mavazi yake, mzee Isaka angempa baraka Esau. Ndio maana naambia katika ulimwengu wa roho vazi linaweza likakupa baraka, vazi linaweza likakupa laana. Mama anajua, anasema subiri mwanangu, tumeandaa chakula, yes, tumefanya kila kitu, lakini kuna utambulisho mbele ya baba yako lazima tuchukue. Wakati Esau amekwenda anahangaika, anafanya kazi kwa bidii, anawinda, anapambana na simba, anapambana na chui, kuna mtu mmoja mvivu nyumbani anachukua vazi lake, anakimbia kwa Rebeka. Yaani kuleta tu vazi, usilete kingine cha nani? Cha Esau. Lete tu vazi lake. Ukileta vazi lake tumechukua baraka zake. Ukileta vazi lake tumechukua kipato chake. Ukileta vazi lake tumechukua nafasi yake. Ukileta vazi lake tumechukua nyota yake. Ukileta vazi tu tumechukua kila kitu. Ndio maana waganga, they are very tricky. Wanakuambia tu tuletee shati lake, tuletee kitambaa chake. Tunajua vazi lake likiwa hapa, yeye yuko hapa. Vazi lake likiwa hapa, yeye tumemleta yuko hapa. Tutalisemesha hili vazi, kama kumchomoa kwenye hili vazi, na yeye kule amechomoka. Unakuta unahangaika sana, unafanya biashara sana, lakini kumbe kuna Yakobo amekula nne, hahangaiki kama wewe. Anajua kucheza na vazi lako la kiroho. Anajua kuchukua aina ya nyota iliyopo kwako, kwa sababu kuna kina Rebeka ni wataalamu wa mambo ya kiroho, wanajua wewe tuletee kitu fulani cha kwake, tutakuwa tumemvua vazi kwake. Manake wamechukua vazi la Esau wakalipeleka vazi la Yakobo. Wamechukua vazi la ujasiri wakapeleka vazi la uvivu. Wamechukua vazi la mzaliwa wa kwanza wakamwachia vazi la mzaliwa wa pili. Wamechukua vazi la baraka wakaachia vazi la utupu. Wakachukua vazi la kuheshimika wakampa vazi la kutokuheshimika. Esau hana taarifa kwamba kuna vazi lake limeibiwa. Hana taarifa kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa Yakobo ndugu yake kuchukua nafasi yake. Biblia inasema alipovuta harufu ya lile vazi ndio akaachilia nini? Baraka. Kumbe mavazi yana namna ya kuattract ulimwengu wa roho. Sio kama naeleweka. Vazi liliattract kitu kilichokuwa ndani ya Isaka. Vazi lilitoa harufu. Ile harufu ikaenda ikaanza kuattract baraka ndani ya Isaka zitamke. Kumbe utambulisho wote katika roho una namna ya kuvuta aina fulani ya roho katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na vazi la heshima, automatically kuna roho za heshima zinaanza kuwa attracted na wewe. Ukiwa una vazi la utajiri, automatically kuna spirit za utajiri zinaanza kuwa attracted na wewe kwa sababu ya harufu ambayo iko ndani yako. Ukiwa na vazi la ndoa, automatically kuna aina ya wanaume wanaanza kuwa attracted na wewe kwa sababu ya aina ya vazi ulilokuwa ndani yako. Kuna kina Isaka wanatakiwa kutoa baraka, hawatoi mpaka wasikie harufu ya vazi lako. Am I clear here? Hakutoa tu, harufu ndio ilomsababisha atoe.
Manake kama kwenye baraka tunaweza tukavuta aina ya nguvu kwenye baraka zetu, pia ukipewa vazi la laana, kuna harufu za laana zinaanza kuattract baadhi ya spiriti za laana. Kama una vazi la magonjwa, kuna aina ya roho za magonjwa kwa sababu ya vazi zinaanza kuvuta aina hiyo ya nguvu za giza za magonjwa. Kama ni vazi la umaskini, kuna harufu inaanza kutoa, inaanza kuattract baadhi ya spirits za umaskini kwa sababu ya vazi. Hakuna kingine, vazi ulilolivaa linaanza kuattract baadhi ya nguvu ya giza. Unashangaa ninapiga hatua lakini ninarudi nyuma sana. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinatendeka bila wewe kujua. Kuna harufu ina communicate kwenye ulimwengu wa roho. Kuna spirit iko kwako. Kwa sababu ya hiyo spirit inasababisha kuattract spirit zingine zenye nature kama spirit ambayo iko ndani yako. Kuna sehemu unasemaga maskini na tajiri hawezi kukaa. Sio hawezi kukaa. Spirit ya tajiri haivuti spirit ya nani? Ya maskini. Ila spirit ya maskini inavuta spirit za nani? Za maskini wenzake. Spirit ya mlevi hawezi kaa na mwinjilisti. Hawakai. Watasalimiana tu. Yaani huyu anakunywa Castle Light, huyu anakunywa Pepsi. Wakae sehemu moja. Wataambia unatujazia inzi kwanza katika meza yetu. Spirit ya walevi automatically inavuta marafiki. Spirit ya wazinzi automatically inavuta. Ni vazi ndilo ambalo linafanya nini? Linavuta. Vazi gani kwako? Ukitaka kujua aina ya vazi, angalia who surrounds you. Nani ambaye unakuwa attracted naye? Ukiingia kwenye social media, wapi unakimbilia kwenda? Ni vazi linavuta. Si kama naeleweka? Kuna watu tukisema tufungue simu sasa hivi hapa tutaanza kufichana. Sio wewe. Vazi linatoa harufu. Automatically ukiingia kuna baadhi ya vitu unaanza kuvi attract. Unavitafuta tu vinakuja. Vinakuja automatically vinakuja. Ukianza kufanya biashara, automatically kuna vitu vya biashara vitaanza kukuattract wewe. Sio kama naeleweka? Ukiwa unapenda magari, yaani kwa mfano unapenda ma Ford Ranger, siku zote kama hujai kupenda huwezi kuyaona kama yako Dodoma. Siku ukisema ninayapenda, ukitoka pale utaanza kuyaona. Hey, Ford limepita jamani. Ford limepita. Ni kwa sababu gani? Kile kilichopo ndani yako kinavuta kile ambacho unakitaka. Si kama naeleweka? Vazi kwa Yakobo, Rebeka anamwambia, baba yako anavutiwa na nini? Na vazi. Nenda vaa vazi la Esau. Baba yako akishakula cha mwisho kabisa, kabla hajatamka baraka, atataka vazi litoe harufu. Wapendwa, tuna mavazi yetu mengi. Kuna kina Yakobo wametuibia. Tulipokuwa busy kwenye kazi zetu, kina Yakobo waliruka ukuta, wakabomoa vioo vya nyumba yetu, wakachukua mavazi yetu, wakaenda nayo kwa Isaka. Sio kama naeleweka? Wakati sisi tuko busy kwenye kutafuta, hatuko busy kwenye kulinda kile ambacho Mungu ametupa. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho walijua hii principle, wakaenda kwa waganga, wakawaambia tunachukua nyota yake. Wakati wewe uko busy kwenye kutafuta, sio kwenye kulinda kile kitu ambacho Mungu amekupa. Kuna watu walikuwa busy kukichukua kitu chako cha rohoni, na walipokichukua wakafanya uharibifu rohoni, wakakuacha wewe uendelee kuinda. Hawapambani na wewe kuinda ukose wanyama. Pata wanyama, lakini hakuna baraka. Si kama naeleweka? Wamekuacha ukae ofisini upate mshahara, lakini mshahara usiokuwa na baraka. Wamekuacha upate kazi, lakini kazi isiokuwa na baraka. Wamekuacha upate ndoa, lakini ndoa isiyokuwa na baraka. Wamekuacha uende ukawinde sana na upate sana, lakini usikose baraka. Yakobo hawindi. Yakobo anatafuta vazi la Esau. Yakobo akimbizani na mishale, anatafuta nini? Vazi.
Anatafuta utambulisho wa Esau kwa Isaka. Na katika hizi semina, hizi siku tatu mbili zilizobaki, kila utambulisho wetu ulipochukuliwa, kila utambulisho wetu ulipoibiwa, tutaurudisha katika jina la Yesu. Hakutakuwa na anayefaidika kwa sababu ya vazi langu. Hakuna ambaye ameniibia atafaidika nalo. Ulimwengu wa roho, sikia, muda umefika. Mwenye vazi ninataka kulivaa, mwenye vazi nahitaji kurudishiwa. Vazi langu la heshima lirudi, vazi langu la utajiri lirudi, vazi langu la thamani lirudi, vazi langu la kuheshimika lirudi. Esau, nimerudi kwenye nyumba yangu. Sitakwenda kwa Isaka mpaka nimepata kwanza vazi langu. Watu ambao wameenda kwa waganga wanajua ninachokiongea. Wanajua ninachokiongea. Mganga anasema tunachukua nyota yake. Nyota yako ni utambulisho wako rohoni, neema ambayo Mungu amekupa. Kuna vazi lako linalovuta kitu fulani, kuna watu wanakichukua. Leo kuna clip nilikuwa naangalia hata kwa Dennis amepost. Kuna mtu yuko Kariakoo katikati. Nilifundishaga hapa. Ulimwengu wa roho uko busy. Amechukua ndoo anaoga. Akachukua nazi tatu sijui zile kazipasua mchana saa 7. Kinachotafutwa ni nini? Hey, kuna watu wanavuliwa mavazi wakati akiwa anaoga. Na hao watu sasa hivi wamekaa tu, wako baa wanakunywa, hawana habari. Mwenzao kuna kitu cha kiroho anakifanya na Rebeka. Wakati wao wanafanya, sisi tunavilinda vya kwetu. Watawaibia wengine, hawatatuibia sisi, kwa sababu tunajua namna ya kulinda vazi katika ulimwengu wa roho. Sitaki tufundishe sana. Fungua na mimi Mwanzo 37 mstari wa 3. Nikuonyeshe vazi. Baada ya Yakobo kufanya hiki, na yeye akaenda kufanya kwa mtoto wake. Ndio uone watu principle wanavyotumia. Nifungulie Mwanzo 37 mstari wa 3.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Angalia, hey. Yusufu ni mtoto wa pili kutoka mwisho, si ndio? Katika watoto wote Yusufu alikuwa nao, watoto wawili kwa mke wake aliyefariki, alitoka Yusufu na nani? Na Benjamin. Tunakuwa jua habari. Benjamin alizaliwa wakati mama yake anakufa njiani. Kwa hiyo bado Benjamin alikuwa mdogo. Kwa hiyo mtoto aliyempenda Yusufu, aliyempenda Yakobo ni Yusufu. Na alimpenda kwa sababu siku Yusufu anazaliwa ndio ilikuwa breakthrough ya Yakobo kutoka kwa Laban. Sijui kama utaelewa. Kasome. Siku ambayo alizaliwa Yusufu ndio Mungu anamtokea Yakobo anambia rudi katika nchi ya baba yako. Maana yake ni mtoto aliyekuja na breakthrough ya kumtoa katika utumwa. Kwa hiyo kumpenda kwake sio kumpenda tu kwa namna nyingine. Anajua huyu mtoto alinitoa katika umaskini. Huyu mtoto alinitoa katika kifungo. Huyu mtoto alinitoa katika giza. Alipokuja hakuwa tu mtoto, ilikuwa ni breakthrough katika maisha yangu, yeye na kaka zake. Mzee Yakobo akajua kuna kitu mama yangu alikifanya kwa kaka yangu. Hizi baraka ninazotembea nazo kuna kitu alikifanya cha kiroho. Na mimi Yakobo ninaijua principle sasa hivi ya kiroho. Biblia anasema hivi, akamtengenezea nini? Kanzu ndefu. Biblia ya Kiingereza, Kiswahili haijaongea vizuri. Biblia ya Kiingereza imemwambia a coat of many colors. He made a coat of many colors. Mat colored. Mat colored. Hey, nashindwa kuelewa. Mamangu Samia karibu, nakuomba. Sasa hili ndilo koti. Huyu ndio Yakobo, Yusufu. Semeni huyu Yusufu. Ingawa hata ni mwanamke mfano tu. Sasa hili koti lina rangi ngapi? Umeona? Si kuna nyeusi, kijani, nyeupe. Mzee Yakobo akatengeneza koti kwa mikono yake. Akaanza kuweka vilaka vya rangi mbalimbali. Kaweka chekundu, kaweka cha njano, rangi zote unazozijua duniani. Alitengeneza hilo koti, akamvesha nani? Yusufu. Nenda kakae. Aya. Haikuwa nguo kama nguo zingine. Ngoja nikwambie. Kwani ndugu zake hakuwatengenezea nguo? Hakuwanunulia nguo?
Kwa nini Biblia ina recognize koti la namna hii kwa Yusufu peke yake? Kuna kitu anakiachilia cha rohoni. Anasema hata kama ninakupenda, lakini wewe ndio utakiwa kuwa mkubwa kuliko ndugu zako. Lakini kuna kitu cha kiroho ninakifanya. Ninakutengenezea koti lina kila rangi ya hapa duniani. Katika hili koti uta attract vitu vyote unavyovitaka duniani kupitia hili koti ambalo ninakuvesha. Ni koti katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho sio koti. Hizi ni favor. Hii ni harufu. Utaenda kwa Wachina watakupenda, utaenda Afrika watakupenda, utaenda Tanzania watakupenda, utaenda Misri watakupenda, utaenda Midian watakupenda, utaenda kwa Ishmaeli watakupenda, utaenda Kanani watakupenda, kwa sababu koti nililolikutengenezea, nimekutengenezea dunia yote iwe katika uwezo wako. Wewe unaiona ni koti. Hey, kwa Yakobo sio koti. Kuna kitu cha kiroho anakijua. Sijampa kuwa kama fashion. Kuna kitu mama yangu alifanyaga kupitia mavazi, na mimi ninakifanya kupitia vazi. Ninachukua vyote vya kaka wako ninakuwekea wewe. Ninachukua vyote vya dunia ninakuwekea wewe kupitia koti ninalokuvisha. Ay. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika hii semina kuna koti jipya utaveshwa, kuna nguo mpya utaveshwa, sio ya Dodoma tu, ila ya Tanzania nzima, sio ya Tanzania tu, ila ya Afrika nzima, sio ya Afrika tu. Kila mtu ataliona hilo koti, na akiliona hilo koti atakuheshimu, akiliona hilo koti atakuthamini, kwa sababu koti la sasa ni koti la kiroho. Hatuukamati ulimwengu wa roho kwa nguvu zetu za kimwili, ila kwa principles za kiroho. Kuna mavazi tunabadilishwa. Kuna mavazi wanangu ninawabadilisha. Kama Musa alitumika kwa Haruni, kama Rebeka alitumika kwa Yakobo, kama Yakobo alitumika kwa Yusufu, leo Godfrey nitatumika kubadilisha koti lako. Nitatumika kubadilisha koti lako. Nguo yako itabadilishwa, utambulisho wako utabadilishwa, kwa sababu Bwana amekusudia. Hauvuki mwezi wa 9 ukiwa na hili koti. Rasakataya shetera bababa. Tunatumia principles za kiroho. Kuna koti unapewa, hey. Koti la heshima unaveshwa, koti la thamani unaveshwa. Tunavua makoti ya umaskini, tunavua makoti ya kudharauliwa, tunavua makoti ya kutukanwa, tunavua makoti ya kuwa wa mwisho. Kuna makoti tunaveshwa. Rashatayaba. Ay. Hey. Hey. Watashindana na koti, hawatashindana na kitu ambacho kimeingia ndani yako kupitia koti. Yes. Mistari inayofuata. Hey. Yusufu akalala usiku, akaanza kuota ndoto. Hakuwekewa mikono aote ndoto. Koti linampa ndoto. Hey. Hey. Sio tu kuota ndoto. Hey. Yusufu akawa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Sio aliomba wala kuwekewa mikono, alipewa koti. Koti likaanza kutoa vitu ndani yake. Hey. Kuna vazi nitakuvesha. Kuna siku nitakuvesha. Hey, sitakuombea. Utaveshwa vazi. Vazi litaanza kutoa vitu ndani yako. Hey, ya. Hey. Heshima, sina haja kukuombea. Koti litatoa heshima. Furaha, sina haja kukuombea. Vazi litatoa furaha. Kustahilishwa, sina haja kukuombea. Koti litatoa. Sizungumzii koti la rangi moja. A coat of many colors. A coat of many grace. Koti lenye neema nyingi. Koti lenye baraka nyingi.
Koti lenye favor nyingi, koti lenye utajiri mwingi. A coat of many colors. A coat of many colors. Ngoja nikwambie, Yusufu wakamweka, wakapita msafara wa Ishmaeli, wakamchukua. Imagine, katika watu wote yeye anaonekana na thamani. Katika watu wote akapata kibali. Amefika Misri, katika nyumba ya Potifa, mkuu wa Potifa, imagine, anaonekana Yusufu ndio aingie kwa nani? Kwa Potifa. Unajiuliza, hii favor huyu Mwebrania katika nchi ya ugeni anaitoa wapi? Sio anaitoa wapi? Baba yake miaka na miaka alimvesha koti. Hilo koti linampa favor. Popote anapokwenda koti linampigania. Ninazungumzia popote utakapoingia koti litakupigania. Utaingia gerezani, koti litakupigania. Utaingia kwenye kilimo, koti litakupigania. Utaingia kwenye biashara, koti litakupigania. Utaingia kwenye uwekezaji, koti litakupigania. Sikiza, hakuwa na koti kwa sababu ndugu yake walichukua, lakini kilichokuwa ndani ya koti kikabaki ndani ya Yusufu. Hey, sizungumzii nguo za mwilini, sizungumzii vazi la mwilini, ninazungumzia vazi la rohoni. Halitaonekana, lakini nguvu za giza, malaika wakikuangalia wanaliona vazi jipya ndani yako. Harufu ya manukato, harufu ya manukato itakuwa inatoka. Harufu ya kuattract watu itakuwa inatoka. Harufu ya kuwavuta wawekezaji itakuwa inatoka. Harufu ya kuwavuta wadada kwa ajili ya ndoa itatoka. Harufu ya kuwavuta wakaka itakuwa inatoka. Harufu ya kuhubiri kwako, neema yako ya kutumika itaanza kutoka. A coat of many colors. Shata. Baba, thibitisha neno lako, kwa sababu umetupa neema ya haya maarifa. Lithibitishe neno lako, lithibitishe neno lako, lithibitishe neno lako. Lithibitishe neno lako. Laiti Esau angejua katika vitu ambavyo alitakiwa kuficha, alitakiwa kuficha vazi lake, lakini hakujua kuna siri gani katika vazi, akalidharau vazi lake. Na adui anakupindishia usione umuhimu wa kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kisionekane kina umuhimu wowote katika maisha yako. Lakini nataka nikwambie, Mungu amefunua siri yake, ukilinde kile ambacho amekiweka ndani yako. Linda, linda iko kitu kuliko vitu vyote. Iko kitu ambacho Mungu amekupa, ni vazi lako la kukutambulisha. Kuna watu wanalinyemelea, kuna watu wanakuzungukia waweze kukichomoa, ila Mungu kwa sababu ameruhusu, kuna neema yake ya kukizuia kisipotee tena, kisiharibike tena. Hey. Unawezekana umekipoteza kimoja, lakini usivipoteze vingine. I'm not talking about the coat of one color. I'm talking about the coat of many colors. Walipoliondoa koti la Yusufu ndugu zake, Yusufu hakuota. Soma milango yote. Yusufu hakuota tena. Ila Yusufu alikuwa na tafsiri ndoto. Hey, si kama unanielewa. Walifanikiwa kukiondoa kimoja, lakini walishindwa kuviondoa 100 vilivyokaa ndani ya Yusufu.
Wamefanikiwa kukuharibia kimoja, wameshindwa kuviharibu vingine. Na mimi nipo kukwambia kwamba tutaweka zege kuzuia vilivyobaki vichomolewe. Wamezuia usiote, hawajazuia usitafsiri. Wamezuia usiote, hawajakuzuia usikutane na Farao. Wamezuia usiote, hawajakuzuia usifike Egypt. Wamekuzuia usiote, hawajazuia usikutane na destiny helper. It's a coat of many colors. Wameiba kimoja tu, nataka nikwambie, katika koti lako wamechomoa kipande kimoja, wamechukua rangi moja. Kuna rangi 100 hawajazichukua, kuna vitu 100 hawajavichukua. Na kupitia hivyo bado Mungu akikuona, kuna malaika wake wanazidi kuja na kufanya matuo katika maisha yako. Sijui kama unakiona ninachokiona. Kuna kufanyika baraka, kuna is a turn around katika hizi siku zilizobakia. Kuna vazi unavuliwa kwa lazima. Kesho mtaona nguvu za Mungu zitakapotembea. Kuna watu nikiita mavazi ambayo sio ya kwao, utaona watu wanatoa mavazi. Na nitasema Mungu avishe mavazi mengine mapya. Mtaona kuna mavazi yanaingia. It's a sign God is doing something. Nataka kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema hufananishwi. Nataka kuimba. Yes.
Zetu zinazodumu milele yote. Elishadai, Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema. Oh, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, Elishadai, muweza yote. Wewe, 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 napenda kuimba fadhili zako
Zinazo milele yote.
Elishadai,
Yeye ndiye muweza, yeye ndiye muweza.
Wewe, oh, napenda kuimba, napenda kuimba
Hajakuacha, hajakuacha, amekukumbuka. Verse.
Wewe
Ehe.
Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda.
Na pendo lako, hey, jinsi lilivyo upeo, hey,
Upeo wajishughulisha sana na mambo yangu.
lisha sana na mambo yangu, hey.
Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
Amekukumbuka huyu Bwana, hey. Amekukumbuka again, tena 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 tena.
Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda. Upeo wajishughulisha sana na mambo yangu.
Upeo, hey, hey.
Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu, napenda kuimba
Yes, hey. Napenda kuimba
zinazodumu milele.
milele yote.
El Shaddai,
El Shaddai muweza yote, wewe ni mwema.
wewe ni mwema, El Shaddai, oh, wewe ni Bwana mwema, hufananishwi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakutamkia, hakuna vazi walilochukua wataendelea kukaa nalo. Huko walikokaa nalo, huo moto tutauachilia, utawaunguza, kwa sababu wana vazi letu, kwa sababu wana koti letu. Yeyote aliyeshikilia, yeyote aliyeshikilia nguvu yoyote ya giza iliyoshikilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu wataliachia hilo koti. Sio la kwao, sio la kwao. Hilo koti lina mwenyewe, hilo koti lina mwenyewe, na mwenyewe ni wewe. Baba anarudisha tena ile heshima yako. Baba anarudisha tena ile furaha yako. Yale machozi ameyasikia, ile huzuni ameisikia. Anarudisha heshima iliyoondolewa, anarudisha machozi yaliyotoka, anarudisha kule ambapo kuliibiwa, kwa sababu Bwana amekukumbuka katika huu mwezi wa 8. Koti lako linarudishwa katika huu mwezi wa 8. Heshima yako inarudishwa katika huu mwezi wa 8. Furaha yako inarudishwa. A multiple favor. Favor nyingi nyingi zinarudishwa. Heshima nyingi nyingi zinarudishwa. Furaha nyingi nyingi zinarudishwa. Kicheko kinarudishwa. Sataya, sataya. Ulivyovipoteza vinarudishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walipovificha wanaviachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna muda Mungu anaruhusu upite. Kuna muda Mungu anaruhusu upite ili akupeleke kwa Farao. Wamechukua cha mwilini, hawajachukua cha kiroho. Wamechukua biashara, lakini wameshindwa kuchukua chanzo cha biashara. Wamechukua ndoa, hawajachukua chanzo cha ndoa. Wamechukua watoto, hawajakuchukua chanzo cha watoto. Kuna sehemu vyote ulivyovipoteza, Mungu anakusubiria ufike akurudishie vyote kwa nguvu. Alivyovipoteza vyote Yusufu kwa ndugu zake, Mungu alimrudishia zaidi na zaidi, kwa sababu aliliona vazi la baba yake ndani yake. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, vazi alilokuvalisha Bwana likaonekane kwenye maisha yako. Lile vazi likaanze kuonekana tena. Chukua sadaka yako.